Kwingineko, hitilafu za mara kwa mara katika kivuko cha Likoni, kaunti ya Mombasa kule inaendelea kuzua hofu miongoni mwa wakazi wa kaunti hiyo. Hali hii ikimlazimu seneta maalum Miraj Abdullahi kuitaka kamati ya seneti ya barabara na usafiri kuchunguza ubora wa feri katika kivukio na vilevile feri ngapi ambazo zina hitilafu. Akiwasilisha ombi katika vikao vya bunge la seneti, Miraj ametaja kuwa mamlaka ya huduma za feri nchini kuelezea mikakati ambayo imewekwa ili kukarabati feri hizo na vilevile mikakati ya kulinda usalama wa wananchi hasa wakati wa dharura.
Their operational status, specifying the frequency of their breakdowns and provide reasons for the incidents, focusing on the recent breakdown that occurred on Saturday, 10th February 2024. 2, explain the maintenance and repair protocols in place by the Kenya Ferry Services, tabling a report of the latest vessel inspections detailing the intervals at which these inspections and maintenance activities are conducted and by whom. 3, clarify why vessels known to have mechanical issues are still cleared to operate, thus jeopardizing the lives of hundreds of passengers who rely on this crossing daily, stating the criteria used for deeming a vessel fit for operations and any oversight mechanisms in place. And 4, state measures in place by Kenya Ferry Services to minimize downtime and enhance the safety and well-being of passengers using the ferry services, stating plans, if any, for upgrading the fleet of implementing new technologies to monitor and improve ferry operations.
Tukiachana na hayo, wakazi wa Avwana.